Sasa kuna swali ambalo Wakristo wengi huwa tunajiuliza tunaposema kwamba Mungu anajibu kwa wakati wake. Huo wakati wa Mungu ni upi? Huo wakati sahihi wa Mungu ambao anajibu maombi ni upi? Wakati sahihi wa Mungu kujibu ni ndani ya siku moja. Bado hujanielewa. Okay. Ukiangalia hakuna mwanadamu ambaye amewahi kuishi miaka 1000. Hakuna mwanadamu ambaye amewahi kuishi miaka 1000 duniani akiwa hai. Sasa kama hakuna mwanadamu ambaye amewahi kuishi miaka 1000 duniani akiwa hai, tafsiri yake kila ombi ambalo linapelekwa kwa Mungu huwa linajibiwa kwa Mungu ndani ya siku moja. Shida inapokuja ni kwamba nyakati zetu na majira yetu huwa yanakuwa yanatofautiana na majira ya Mungu. Sasa kuna somo nitakuandalia, nitakufundisha, linahusu namna ya kualign na majira ya Mungu kupitia maombi. Utakapoweza kualign na majira ya Mungu kupitia maombi, ndio jambo unaloliomba siku hiyo hiyo litajibiwa siku hiyo hiyo, kama utaalign majira yako na majira ya Mungu kupitia maombi. Kuna siri imejificha pale katikati. Nataka nikuulize swali moja. Kwa nini unaamini kwamba mtu akimpokea Yesu siku hiyo hiyo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, au akikubali kuokoka, Mungu huwa anamsamehe dhambi wakati huo huo? Lakini hauamini kwamba ukimwomba Mungu jambo jingine, hitaji jingine la kawaida, Mungu atalijibu kwa wakati mwingine? Yaani unaamini kwamba Mungu atalijibu kwa wakati mwingine, sio wakati huo ulioomba. Unajua tafsiri iliyojificha hapo katikati ni nini? Ni kwa sababu akili yako inamuelewa Mungu hivyo. Lakini ukweli ulivyo ni kwamba pale unapoamua kuomba katika mapenzi ya Mungu, Mungu huwa anajibu maombi yetu saa ile ile. This is deep. Kuna mtu bado hajanielewa. Nasema hivi, kama umeamua kumwomba Mungu katika roho, Mungu huwa anajibu maombi saa ile ambayo unaomba. Na wakati mwingine Mungu huwa anakuwa ameshajibu, ila sasa wewe kukufikia yale majibu inakuwa bado. Inakuwa bado kwa sababu nyakati zako na nyakati za Mungu zimetofautiana. Kwa hiyo maana yake majibu ya maombi yako huwa yanakuwa bado yako on transit. Yanapokuwa bado yako on transit, kuna namna nyingine wakati mwingine huwa yanakutana na vikwazo mbalimbali. Ndio sababu sasa Danieli wakati ameingia kuomba, yule malaika aliyekuwa amebeba majibu ya Danieli amesema kwamba tokea siku Danieli ameomba Mungu alishajibu, ila alikuwa amezuiliwa na wale wakuu wa anga lile. Alizuiliwa na mkuu wa anga wakati analeta majibu. Kwa hiyo sasa shida ni kwamba sisi huwa tunaacha kuomba kabla hatujapokea jambo kwa Mungu, tukidhani labda pengine Mungu ameshasikia na ameshajibu. Kumbe ni kweli Mungu amesikia na amejibu, lakini maombi yako, majibu ya maombi yako yako on transit, yamezuiliwa na mkuu wa anga linalokuzunguka wewe. Kumbe tulitakiwa kuomba zaidi mpaka tumepokea. Kwa hiyo mwisho wa kuombea jambo ni mpaka umelipokea. Na mwisho wa kuombea jambo sio tu kusikia amani moyoni, ila mwisho wa kuombea jambo ni the moment umelipokea mkononi mwako, the moment umelipokea katika physical realm, ndio mwisho wa kuliombea hilo jambo. Na bado utaendelea kuliombea kwa ajili ya kulitunza. Ndio maana anasema ombeni bila kukoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu without prayers, without unceasing prayers, bila maombi ya kutokuwa na kikomo, hata vile ambavyo ulidhani umeviomba bado vina chance ya kuzuiliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili uweze kuwa na maombi yenye matokeo, hakikisha unaomba bila kukoma. Mungu akubariki sana, siku yako imebarikiwa. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akubariki, akupe neema ya kujua nyakati na majira ya Mungu versus nyakati na majira yako, ili kila unachokiomba kwa Mungu kijibiwe na ukipate, ukione physically in the mighty name of Jesus. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.